Yeah, karibu tena kwenye channel yangu, it's me Awadh. Leo tunaenda kuzungumzia ICT market structure and profile na jinsi ya kusoma soko kama smart money. Nisikilize kwa makini, unaweza ukapata kitu. Yes, karibu kwenye channel yangu. Kama wewe ni forex trader au investor, leo tunaenda deep kwenye moja ya msingi mkubwa sana wa ICT concept, market structure and the market profile. Hii video itakusaidia kuelewa jinsi price inavyosogea na nani anasababisha hiyo movement na ni jinsi gani unaweza kuona manipulation kwa haraka. Kaa na mimi hadi mwisho. Hii ni knowledge. Watu wanalipa mentors ili waweze kupata maarifa, lakini hapa ya unaipata just for free, yeah, bure kabisa. Kwa hiyo kuwa na mimi upate kitu kuhusiana na market structure. What is market structure? Kwanza kabisa tuanze na market structure. Katika ICT, market structure inamaanisha jinsi price inavyounda highs na lows na jinsi smart money wanavyotumia structure kuvutia liquidity. Ukijua structure, unaelewa trend, turning point na manipulation. Yeah, key parts za structure. Kuna break of structure pamoja na change of character. Yeah. This is the key parts za structure. Break of structure na change of character ni vitu viwili tofauti, pia unatakiwa uvielewe kwa undani zaidi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanavichanganya. Sasa wadau wengi wa forex na wanaotumia concept ya ICT wanakuwa wana mix na kuvichanganya ya hivi vitu viwili. Kwa mimi nitaenda kuzungumza vizuri kabisa na kuielezea break of structure kwa urefu ili uelewe na change of character kwa urefu ili uielewe. Break of structure hii ni pale price inavunja swing highs. Yeah, price inatengeneza swing highs. Kwa hii price inavyovunja ile swing high au swing lows kubwa ilikuwa inashikilia trend. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba swing low au swing high imekuwa break, imevunjwa. Mfano kama uko uptrend na break of structure ni confirmation kwamba trend inaendelea. Yeah, that's break structure inavyotumika. Na ukija kwenye change of character, hii ni pale ambapo market inabadilisha direction, maana yake sasa hii ni reversal unaiona. Ukiwa na uptrend mfano, kisha swing low kubwa inavunjwa, hiyo inaonyesha trend imechange kwenda downtrend au vice versa. Maana yake change of character inabadilisha direction 100%. Yeah. Kwa hiyo unapoona swing low au ile swing high inavunjwa, hiyo inaonyesha trend imechange, yani trend inabadilika kabisa. Tuseme pia iko kwenye uptrend mfano, na unaona break of structure kwenye 4 hour time frame, inamaanisha market structure bado ni bullish. Unaona? Lakini kama price inashindwa kutengeneza new highs na inavunja last high lows, hiyo ni change of character. Signal reversal hapo ndo inatokea. Hapo sasa unatakiwa kuanza kusaka liquidity na order blocks upande mwingine. Yeah. Kwa hiyo sasa umeona utofauti kati ya change of character na break of structure. Kwa watu wengi sometimes inawachanganya. Sasa tuje kwenye part nyingine ambayo ni market profile. Nini market profile? Kwenye market profile concept nyingine muhimu sana kwenye ICT traders. Market profile inasaidia kuona wapi price imetrade kwa muda mrefu zaidi, wapi kuna balance na wapi kuna imbalance. Kwa hiyo huu ni upande mwingine wa market. Sorry, wa market lazima ujue market profile ni nini, yani muhimu sana. Sasa tuje kwenye key concept za profile. Kuna point of control, kuna value area, kuna imbalance. Yeah, hivi ndo Hizi ni key concepts na ni muhimu sana za market profile na tunapaswa kujifunza na kuzifahamu pia. Kwa hiyo tutaenda kuzicheki kwa undani kidogo na tuelewe zina faida gani kwenye concept nzima ya ICT pamoja na key concept za market profile. Kwa hiyo zipo tatu tu hizo. Kwa tunaanza na moja kabisa ni point of control, POC. Hii area ambayo ime trade volume kubwa zaidi kwa session au time frame fulani ni kama fair value area. Price mara nyingi hu gravitate hapa kabla ya kusonga. Kwa hiyo point of control ni area ambayo ime trade volume kubwa, penda kurudia, zaidi kwa session au time frame fulani. Kwa hiyo ni kama fair value yeah. Na ukija kwenye value area, hii ni zone ambayo 70% ya trading imetokea. Inakuonyesha zone yenye balance. Mara nyingi price hutumia hizi zone kama magnet au wenyewe wanasema rejection point. Hii ndio tunaita value area, VA, ya 70% ya trade inakuwa imetokea kwenye hii value area. Kwa hiyo ni muhimu kuvifahamu. Na kingine ni imbalance, ni gaps kwenye price ambapo kulikuwa na aggressive buying au selling bila counter order za kutosha. Smart money traders wanapenda hizi zones, mara nyingi price hurudi kuzifill kabla ya kuendelea. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwa traders kufahamu, yeah, kwa sababu zinatumika mara kwa mara. Mfano ukiangalia future market au forex unaweza ukaona point of control ipo chini ya price. Kuna chance price inaweza ku pull back, kushika liquidity na kuretest point of control kabla ya kuendelea na direction yake. Yeah, huu ni mfano rahisi sana wa market profile. Yeah, kwa hiyo ni kuzingatia hii key point za market profile ni muhimu sana. How ICT use market structure and profile together. Sasa hapa tunaviunganisha vyote kwa pamoja ICT the way inavyotumia market structure pamoja na market profile. Sasa ngoja tuziunganishe ICT traders wanaotumia structure na profile pamoja kupata high probability setup. Process inakuwa hivi, ni rahisi, tunatakiwa uiangalie namna ambavyo mi nitaizungumzia hapa, na kama una notebook uweka chini then ukafanya mazoezi kwa umakini sana. Step ya kwanza, tumia higher time frame, mfano 4 hour time frame au daily time frame kupata direction. Angalia break of structure pamoja na a change of character. Kumbuka hii unaenda kuangalia kwenye higher time frame, yani maana yake daily au 4 hour. Ni time frame fulani nzuri sana za kuangalia direction au kupata direction, na hizi time frame lazima uangalie break of structure pamoja na change of character. Hii ni step 1. Kama nilivyokuahidi, nataka nikuonyeshe step by step namna unavyoenda ku combine market structure pamoja na profile. Kwa hapo tumeona higher time frame. Yeah, step 2, tuna identify liquidity pools iko high na iko lows, trending touches. Hizi ni 8 za little traders. Smart money hutumia hizi zone kuvuta price ili wakusanye zile liquidity. Kwa hiyo zingatia ku identify zile liquidity pool, zile iko high au iko low, trending touches. Jamani, hizi iko high na iko low. Unapofungua chart yako ni rahisi kuzispot kwa sababu ni kama unaona zile previous two highs unaweza ukaweka then ukapata liquidity. Kwa hiyo previous iko lows iko hivyo. Na step 3, tumia market profile kuona point of control na value area. Weka point of interest zako kama order blocks kwenye zone hizi. Yeah, hiyo ni point ya tatu na ni muhimu sana, nataka uizingatie.
Kwenye kutumia market profile kuona point of control na value area, zile sehemu zenye thamani, weka point of interest, zile area ambazo unaweza ukasema kama order blocks kwenye zone zile ambazo unataka kutumia. Kwa hiyo hii ni pointi ya tatu ambayo ni nyepesi pia. Yeah, okay. Kwa hiyo twende kwenye pointi ya nne. Kwenye pointi ya nne, step ya nne, sorry, drop down kwenye lower time frame, yani 15 mpaka 5 minutes. Confirm entry yako. Angalia micro zile micro break of structure na change of character. Alafu pia kingine impulsive break and imbalance lazima uziangalie. Hii ni step ya nne na step ya mwisho kabisa pale unapo drop down kwenye ile low time frame, namaanisha 15 minutes mpaka 5 minutes. Hii ni low time frame, time frame ndogo kabisa ya chini, na unaenda kuangalia zile micro, yani zile break of structure ndogo na change of character zile ambazo ni ndogo sana. Sasa why retail trader fail? Kwa nini retail trader waga wana fail, eh? Wengi wana fail kwa sababu hawasomi structure sahihi, iko kitu lazima ukizingatie. Wanadanganywa na false breakout, hawajui liquidity iko wapi na wanashindwa kutofautisha break of structure na change of character. Sasa ICT anasema market is engineering to take your money. Kazi yako ni kujiposition na smart money, sio kuwa target yao. Kwa retail trader hapo tu ndo wanapofeli. Practical tips. Tips ya kwanza, usijaribu trade kila break of structure na change of character. Zingatia context. Combine na point of interest, imbalance pamoja na liquidity sweep. Yeah, hiyo ndo tips yangu ya kwanza unatakiwa kuizingatia kama retail trader. Yeah. Kipindi tunaendelea, lakini usisahau kusubscribe hii channel kwa sababu kuna vitu vingi nitaviandaa ili uweze kujifunza namna ya kutrade, na pia nitakuwa na zile practical zile za live chat. Nitaandaa video na baadhi nimeziandaa kwa ajili hiyo, kwa sababu watu wengi hawajui, wana kusoma tu peke yake maneno. Kwa hiyo nitakuja na hiyo kitu pia. E bwana, tips nyingine ni kwamba hii ni tips ya pili, tumia session. London na New York ndio zina volume kubwa na manipulation nyingi. Yeah, kwa hiyo ndugu zangu matrader, yani kutumia session ni kitu muhimu, lakini session ni ipi? London session na New York session ndo zina volume kubwa na pia manipulation nyingi. Kwa hiyo unatakiwa kwanza kuzitumia ni vizuri, lakini pia unatakiwa uwe makini kwa sababu zina manipulate sana. Watu wengi utakuta wanaenda kutumia Asia sijui. Kwa hiyo kwa mimi nashauri London pamoja na New York ni nzuri pia kwa sababu unaziona zile Judas swing, unaziona zile, yani kila kitu kinajipangilia. Yeah. Tips ya tatu, protect capital yako, usiweke riski kubwa kwa setup moja. ICT ina emphasize precision, patience na risk management. Jamani, kwenye forex watu pia wana kawaida ya kuriski kiwango kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo protect mtaji wako, usiweke riski kubwa, alafu setup yenyewe iwe moja tu, hapana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuvizingatia sana pale unapoanza kutrade, kuprotect, kulinda kile ambacho umekiweka ni kitu muhimu sana, na usitegemee ukaweka $10 upate $1,000. Kwa hiyo usiweke mariski makubwa alafu setup yenyewe, yeah, kwa hiyo ni kitu muhimu sana. So summary market structure, nataka nikuendee chapchapu hapa, inakuonyesha trend. Market structure inakuonyesha trend, cha kwanza, cha pili break of structure, cha tatu ni change of character, na pia inakupa confirmation. Kwa market profile, kwa kifupi inakuonyesha wapi price ita pull back na wapi smart money na wataingia na kutoka. Ukijifunza hizi vizuri, ndugu yangu, unaanza kuona soko kama institutions, sio kama retail trader. Kwa hiyo lazima Ujifunze kwa bidii na ufanye sana mazoezi. Kama umejifunza kitu leo, make sure una subscribe na kulike hii video na kushare kwa traders. Jamani, kama nilivyosema, hizi video ziko kwa series, lakini pia zitakuja zile series za practice. Yani maana yake nitakuwa live chat na pia nitakuwa na jaribu kufundisha.